Ya watu na nini, kwa sababu kuna muda mwingine vinapotea, kuna muda mwingine navichukua na ving'ata vinanipotea, kumbe vilikuwa vinaniingia kwenye mwili kwa yani kuna muda mwingine yani unapata kama hasira sijui, yani hao majini wanachukua na ving'ata vinapotelea mwilini mwangu.
Yaani vile vile ambavyo ulikuwa unachanjia watu baadaye ndio wanaving'ata.
Basi nikawa na mara nimetoa vitu. Kwa hiyo kwa kweli ni kwenye maombi yale yule baba nilitoa vitu vingi vingine hata mwenyewe hadi nikawa naviogopa vitu vingi sana, nikaambiwa nibadilishe mavazi. Kwa kweli ikawa kazi ngumu sana kwangu, kwa sababu yani mtu aliyozoea manguo yale hawezi kuvaa hivi kawaida hivi.
Yale mavazi yalikuwa na maana gani? Hayo majuba na mabaibui na manini yalikuwa na maana gani kwako na masuala hayo ya majini na uchawi na kila kitu, kwa experience yako?
Kwa experience yangu yale manguo, kwanza kwenye kazi ya uganga na majini, zile nguo, mfano nguo nyeusi ina yani kila nguo ina alama yake, nyekundu ina alama yake, yani kila rangi.
Kabla tujafika kwenye rangi, kwenye namna tu ya uvaaji ule, kwamba labda si ni baibui yanakuwaga ni mavazi ya kujistiri yale, yalikuwa yana maana gani?
Yeah.
Kabla tujaanza kuzichambua rangi moja moja, labda nyekundu, nyeusi na nini, yale mavazi yenyewe tu yana maana gani na masuala ya majini na uganga?
Okay. Kwa jinsi ninavyoelewa, kwanza huwezi kuwa mtaalamu au jini ukavaa labda tight, haiwezekani yani. Ni lazima kuna, yani ukiingia in deep sana, sikuwahi kuelewa. Hiyo nafikiri ni vazi ambalo wenyewe wamejiwekea.
Majini.
Yes. Kwa sababu hata wewe nikikuuliza hapa historia ya majini unakutana nao mara nyingi wamevaa nini, utaniambia mabaibui, utaniambia wamevaa labda yani okay, yani kwa story yako, yani kwa amini kwa story unazozisikia, yes.
Mimi sijawahi kukutana na majini na siwezi, kwa watu wengi ambao labda ya
Na ndivyo ilivyo. Mimi sijawahi kufanya utafiti, lakini ndivyo ilivyo. Na kwenye uganga vivyo hivyo. Kila rangi ina yani kila jini linataka siku ya rangi yake. Mfano Jumanne mimi mara nyingi nilikuwa navaa nyekundu na nyeupe Jumanne kwa ajili ya majini wenyewe wanavyotaka.
Jumanne.
Yani kuna jini simba, kuna yani kila jini anataka rangi yake ya nguo.
Rangi nyeusi ina maana gani?
Rangi nyeusi nakumbuka mimi niliambiwa ni yani kama hiyo siku ndio utapata kazi ngumu, ndio unatakiwa uvae
Rangi nyeusi.
rangi nyeusi.
Kaniki ina kazi gani?
Kaniki ni mfano wa nguo nyeusi, na mara nyingi wanaitumia wachawi kuangia, mara nyingi sana.
Waganga hawaitumii.
Waganga wanaitumia, lakini mara nyingi wachawi wanaitumia sana kwa ajili ya rubega. Hata waganga pia wanaitumia. Kwa hiyo ni nguo zao ambazo wamejiwekea, mimi naona. Hamna namna nyingine yoyote kwa
Ya, hazina maana yoyote. Unaweza ukashonea kwenye suti ndani ukafu fresh.
yes, la usijulikane. Yeah. Nilikaa pale kanisani kwa kweli nilikaa kwa muda mrefu sana. Nilikuwa hadi mtu ukitaka kunijua anasema huyu dada anaweza vitu, nilikuwa natoa mara pete, mara hereni, vitu
Na hizo zote unazitoa kwa njia kama unazaa, kama unajifungua.
yeah. Vitu vingi nilikuwa na ni vyote vichache sana nilikuwa natoa kama ninazaa. Lakini nakumbuka kuna siku niliombewa. Nakumbuka wakati naombewa, kumbe maombi haya jamani tusichukulie easy yani. Wakati naombewa, yani kule mizimu ikawa imekasirika kitu ambacho nakifanya, nimekuja kuombewa. Kwa nini? Yaani naharibu, kwa sababu unaposwaliwa au unaposali kuna vitu ambavyo katika ulimwengu wa hawa jamaa hawa mashetani unakuwa unaharibu vitu vyao. Sasa wakati naombea na wananiombea, damu zikaanza kunitoka.
Wapi?
Yaani kawaida, sijui kama utanielewa. Yaani ninaombewa lakini damu zinanitoka.
Zinakutoka wapi?
Zinanitoka mikononi hivi bila kuumia.
Bila kuumia. Hakuna kidonda hapa lakini panatoka damu.
Yaani hamna, na yani saa nyingine najikuta tu nguvu zinaniishia. Namuona bibi kumbe alikuwa ananyonya damu. Baadaye yule baba akasema Akasema huyu binti hii ni damu yake ambayo kama unakumbuka tatizo langu lile la hedhi. Akatoa mfafanuo ambapo ni mule mule, akatoa kwamba huyu binti niliwahi kupitia hata hedhi yangu, kwa hiyo damu yangu mara nyingi ilikuwa inachukuliwa na majini yao, majini. Basi tukakuambia vile damu inanitoka, baadhi ya watu kwa kweli waliogopa kwa sababu ni damu nyingi, kama huku nimeshikilia hivi, yani kama ni kuku kachinjwa, kama kuku kachinjwa. Basi niliombewa, baadaye nilikuwa sawa, japo bado sikukuwa sawa. Unajua pia katika haya mambo ya Mungu unatakiwa kama unaamua kusimama usimame kweli kweli. Lakini mimi baada ya kutoka pale sikuwa nimesimama kivile sana. Basi kumbuka pia nilikuwa nishazoea maisha yangu, nimeshika nimezoea kushika hela na nini hivyo. Basi mimi nikawa tumerudi na dada yangu akaja kunichukua pale. Sasa ilikuwa inatakiwa mimi niendelee kusali, lakini mimi sikuweza kuendelea. Basi
Wakati huo lakini majini ya kufuati
yamepungua yani. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa asiendelee, tayari
wala uganga tena uendelee. Umetolewa.
nimetolewa na yule baba mchungaji. Kwa hiyo ikatakiwa ili niendelee kukaa strong, nipone kabisa, inatakiwa yani kama dawa au unatakiwa unywe mpaka dozi iishi. Mimi nilipofika katikati kwanza nikaona mieyusho nishakaa sawa na nini, nikaona hapa mimi naachana napo. Nikawa pia nimechoka kukaa, nikaa kama miezi miwili au mitatu. Nikawa dada zangu wamenichukua, tumerudi nyumbani. Sasa baada ya muda kuna vitu pia vikawa vinanitokea live. Sasa ikanipelekea kama nachanganyikiwa hata nikitembea.
Mtu gani huyo?
Yaani nilikuwa naona sura ya Osman yule mume wangu, yani nikitembea yani hivyo nikawa hivyo. Yani kila nikitembea sasa ikawa ndo mpaka nilihama mara yani kila ninapotembea nilihama, nikawa nimeenda. Yani hii Tanzania mikoa mingi nimeenda, sio Mbeya. Yani ikija mimi yani nakuwa kama chizi. Sasa baada ya mimi nirudishwe kanisani, mimi nilivyokuwa chizi nikawa nimerudi tena kwa waganga wa kienyeji. Sasa pale ndio nilipokosea. Pia nakumbuka huyu mchungaji aliniambia vitu vinatakiwa vichomwe. Kwanza nitakiwa nguo hizi zile ambazo nilikuwa nazivaa pia nizichomwe, lakini mimi sikukubaliana na ule jamaa mchungaji. Nikamwambia hivyo vitu siwezi kunini. Kwanza nilimkubalia. Baadaye nikamwambia dadangu hivi vitu mimi siwezi kuchoma kwa sasa hivi, siwezi. Kumbe bwana mambo ya ulimwengu wa, yani mambo ya ulimwengu wa roho anasema na ulimwengu wa mwili hayafanyaje? Hayashabihiani, yani hayashabihiani kabisa kabisa. Sasa mimi nikarudi kule nilipotoka, nikaenda kwa mtaalamu. I say, nakumbuka yule mtaalamu alikuwa Kigoma. Kigoma. Kwanza nilianza Tabora, Bukene huko. Nilianza huko. Nikatibiwa, lakini yule mganga nikaona tu anakula hela zangu. Baadaye nikaja Mbeya, kulikuwa na wataalamu. Hawa wataalamu wa Mbeya waongo, wengi wachungaji kule. Nikajua Wakristo na uganga wapi na wapi. Wakati upande wa pili huku wanatumiaga sana kwa ajili ya majini. Sasa nikaona tu
Yaani wachungaji hapo wanatumia majini.
mkoa wa Mbeya niliona wale ambao wananihudumia mimi waganga waongo, kwa sababu mkoa ule ni watu wa dini sana. Kwa hiyo kwa waongo yani hata akiniambia vitu mimi sina na idea za vitu hivyo, nikaona huu uongo ananiongopea mimi. Nikasema sasa hapa nirudi zangu Dar es Salaam. Kama unakumbuka nilisema kwamba nilikuwa natokea na Othman. Sasa nilivyorudi Dar ndio ikawa balaa.
Kurudi kwa mchungaji yule naogopa. Lakini nikasema ngoja mimi nikomae. Aisee nilitokewa na Osman. Yaani kila sehemu, yaani ilikuwa kama movie za kuigiza ile ukika.
Hakufa kwani? Maana mara ya kwanza kule kwa Miriam
Kivuli chake ndio kilikuwa kinanisumbua. Basi ikawa ile hali inanitesa, inanitesa, inanitesa.
akikutokea na kutokeaje?
Akinitokea tu anatokea ongei kitu, amevaa nguo nyeupe. Kumbuka mtu ambaye uko unaishi naye afu ni jini. Ikitokea kuna hali fulani unaogopa. Mimi nanyanyuka au yeye, watu wananishangaa. Watu wengine wanajua kama nimepagawa, watu wengine wanajua nina majini yani, lakini issue nilikuwa naijua mimi. Mwisho wa siku nakumbuka niliendaga kusomewa kisomo. Yaani nachanganya tu manuva kwenye mwili wangu, mara kwa wachungaji, mara mashehe hivyo. Basi mwisho wa siku nikawa nimekaa sawa kidogo, akawa
Baada ya kusomewa.
hayanitokei sana. Sasa ile hali kama ya kutaka kuwa na mtu moyoni mwangu nikawa naisikia, kutaka kuwa na mahusiano. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja Mbagala, nikamwelezea, bwana, mimi nipo Dar es Salaam lakini nataka nianze maisha mapya na nini. Akaniambia basi njoo tuishi wote Mbagala. Nikaenda kuishi naye. Yule dada alikuwa kanizidi umri kidogo, alikuwa ni mkubwa mkubwa. Akaniambia sasa inabidi tuishi wote. Nikamwambia sawa, tukaishi pale. Sasa ilivyofikia katikati yule dada hapo, dada yangu kumbuka ameniacha kwa sababu mimi nishaona mambo ya kanisani mieyusho. Basi yule dada akawa ni rafiki yangu hivi wa Mbagala mwingine kabisa, naye alikuwa anaitwa Mariam, sio Miriam, yeye alikuwa anaitwa Mariam.
Kwa Mbagala.
Basi yule dada ni mburushi hivyo. Waburushi sijui unawajua.
Hapana, Burushi ndo akina nani? Huu ni Watanzania hao?
Waburushi kama asili ya Waarabu.
Ambao yani asili yao watokei Tanzania ama wamechanganya.
Waburushi sijui watu wa Dubai sijui, lakini hao wamechanganyikana, lakini Waarabu. Yeah. Basi rafiki yangu tukawa tumekaa kama dada yangu wa hiari. Sasa ikafikia mahali yule dada akawa amenipenda. Yaani amenipenda kweli kweli. Yaani amenipenda kiasi cha kwamba alikuwa anataka tuunge undugu wa mimi anitafutie mume ndugu yake,
Yaani wewe wifi
wifi yake. Nikamwambia okay, sawa, nikakubali mimi. Ananiambia bwana, mimi nataka uolewe kwenye ukoo wangu. Nikamwambia sawa, lakini mimi ndugu zangu mbona asilimia kubwa wa Kristo. Akaniambia hiyo haina shida na nini, haya sawa. Basi mimi nikakubali. Mwisho wa siku alinitafutia kaka yake. Nakumbuka alikuwa anakaa kule Tabora. Basi Nzega huko. Basi nikaolewa. Nakumbuka hiyo ndoa ilikuwa chap chap. Yaani mwezi mmoja mimi nishaenda kwenye ndoa ya Kiislamu. Mwezi mmoja tena nishaingia kwenye ndoa. Ndoa. Yaani huyo kaka mimi nilikuwa sijawahi kumuona. Ni picha tu, alitumia picha yangu na mimi nikatumia picha yake. Basi nikamwambia
Lakini ukampenda au umemkubali tu kwa sababu ya heshima ya dada?
bika.
Au kama kaida yako unapenda vizuri, mzee vizuri wewe.
Afu ule huwezi amini, alikuwa hata sio mzuri wa kawaida. Kuna mtu alisema kwenye nini, alisema kwamba mimi napenda Waarabu, definition yangu ya Waarabu. Amini alisemaje kwenye comment? Alisema definition ya Waarabu ya wazuri ya Waarabu iko hivi.
Definition yako ya watu wazuri.
Tunajua Waarabu ni wazuri, yani hata akitokea huwezi akitokea mwanamke wa Kiarabu hata yani hata akiwa mbaya kiasi gani, yani huwezi kumuona, imefichwa na Uarabu wake. Yani tukubali tukatae.
Mimi naweza nikakataa kidogo.
Kwa sababu gani?
Wapo wabaya, japokuwa tuseme wazuri pia wapo.
Wapo wabaya, lakini ukishaona nywele, yani sijui hata nieleze vipi. Kuna vitu ambavyo vina nini, vinajificha.
Sawa sawa, haya sio mambo mengi, lakini kila mtu labda yuko na vitu ambavyo yeye anavipenda.
Yeah. Basi nikawa mimi yule jamaa alikuwa sio mzuri kwa sababu ni Mwarabu tu. Mimi nimempenda.
Sawa sawa.
Basi hiyo ndio nakumbuka ikuchukua muda, bi harusi akaandaliwa vizuri, akatafutiwa somo, yani mambo yakawa Mazuri kama alivyopangwa. Tukaondoka, mimi nikaenda kuolewa huko Tabora, nikaanza ndoa.
Mm.
Sasa kumbe wakati mimi naenda kwenye ndoa sijaambiwa kama naenda kwenye ukewenza.
Mm.
Tulikuwa watatu, mimi ndo nilikuwa bi mdogo.
Wewe ndo mke wa tatu sasa.
Mimi ndo bi mdogo, mke wa tatu.
Kumbe kuna wenzako wawili huko.
Wawili wote wenzangu wa Africast. Mimi ndo mdigo wa nani wa Tanga.
Mm.
Basi nikaendelea maisha yangu. Sasa yule jamaa bwana alikuwa na mambo ya kishirikina shirikina sana.
Mm.
Nakumbuka sasa
Ulikubaliana nao lakini?
nilikubaliana nao kwa sababu tayari nishaingia kwenye ndoa, japo nilimsema Mariam, nikamwambia Mariam, mbona hukuniambia kama mimi nakuja kuingia ukewenza ambao kuniambia? Akaniambia haina shida.
Ndio.
Mimi nikamwambia okay. Nikaendelea na maisha yangu na mume wangu, lakini kufika katikati mambo yakabadilika. Mume wangu sasa akawa anataka kinyume na maumbile.
Mwarabu wewe. Yeye jina lake lilikuwa nani wewe?
Huyo alikuwa anaitwa Suleiman.
Bwana Suleiman. Mhm.
Sasa mimi sasa vile vitu vikawa kwa nini?
Mm.
Akaniambia mimi tu napenda na nini, wenzi wote wananipa, wewe tu peke yako ndo. Mimi hapo kwanza nikaanza kumchukia.
Bwana Sule. Sheikh Sule. Ndio, ndio.
Nikaambia kwa nini? Akaambia hao lazima unipe hivyo na nini, ni lazima iko kitendo tukifanye na nini hivyo. Nikamwambia basi sawa jamani, vitu vingine mtu ufanye kwa kupenda. Sasa kwa ajili mtu unampenda na ushahaso huko, unaamua okay,
Nataka utulie.
acha tu nifanye. Haikuwa rahisi. Basi mimi nikawa najaribu, lakini katika kujaribu unaona kama mbona kama yani hauenjoy. Mbona kama mateso tu haya ya Yesu.
Lakini kwa sababu mume ametaka mambo na
Yeah, mbona unajiona kama mbona kama mateso ya Yesu msalabani haya.
Mwarabu huyo. Watoto wa Uswahilini wanamuita Sele. Suleiman Sele. Mm.
Hasa mimi kile kitendo mimi kwa sababu nilikuwa tayari nishaanza kusoma mambo ya dini dini ya Kiislamu. Nikaambiwaje?
Mm.
Ukisoma nani dini, mume wako akikutamkia hizo vitu tayari ni mtaraka, yani tayari hiyo ndo taraka. Mimi na yule alikuwa mtu wa dini, nikamwambia mbona ukisoma hii dini inasema hivi na hivi? Akaambia hiyo issue achana nayo na nini na nini.
Dini inakataza, dini zote lazima inakataza hivyo vitu.
Dina ya nikamwambia sasa inakuwaje hivi? Akaniambia bwana sijui, yani hivyo, akawa anapita pita kushoto. Sawa, lakini mwisho wa siku tulikuwa tunagombana. Nakumbuka akiniomba hicho kitendo tulikuwa tunagombana. Hiyo siku sitoisahau, ni alinipiga kiasi cha kwamba nilizimia. Nilizimia kuanzia saa 3 asubuhi, nilishtuka saa 6 usiku.
Aisha.
Yeah. Basi baada mwisho wa siku ikabidi tu niwaeleze ndugu zangu, bwana mimi niliolewaga. Kumbuka ndugu zangu hata ndoa hawajaijuaga.
Baada ya hapo sasa uliachika ama uliondoka tu mwenyewe?
Bado hapo sijaachika, hapo nipo kwenye ndoa, napiga simu kwa ndugu zangu sasa.
Ah, sawa.
Naambia bwana mimi huku niliolewa na nini, lakini ila mitandao walionaga, japo hawakutaka kujiingiza kwa sababu sijawashirikisha na wasingekubaliana na mimi.
Walionaje kwenye mitandao? Waliona vipi kwenye mitandao?
Mitandao hii si mikubwa, kwenye Facebook.
Ina maana watu waliposti kwamba wewe umepigwa ama kama wewe
Nimeolewa waliona na picha na kitendo ambacho wasingekubaliana nacho.
picha posti zile
Sasa wakati kipindi napigwa ikabidi niwashirikishe, japo alinizingua, niambia kipindi cha ndoa hujatushirikisha, lakini kipindi cha kuteswa unatushirikisha. Nikawa please jamani, mimi ni ndugu yenu, kwa hiyo nifie huku ndoani. Akaambia yeye komaa, yani wakanikataa. Kwa hiyo ikabidi nipambane mimi na hali yangu. Sasa kipindi nipo kwenye ndoa, nani picha likawa linachezeka huku Tanga, huku kijijini kwetu Nguvumali. Bibi akawa anatokea kijijini
vijijini kwa raia wa kawaida.
huku Tanga, kwa mara ameonekana shamba, mara huku mara huku, yani ikawa design hiyo.
Na kitu cha na mtu wa kutuliza akaambiwa ni yule mjukuu wake ambaye ni mimi, nipo ndoani tena Tabora.
ambaye ni wewe, Kwa Waarabu, kwa Bwana Suleiman.
Basi sasa baadaye mimi nikaachana nao, mimi nikawa navumilia mateso, kwa kweli niliteseka sana.
Na yale mambo bado akaendelea kutaka kama kawaida.
Ndio hivyo sasa, nikimnyima ndio hivyo, sina raha. Ulikuwa unavumilia unatoa, lakini ndio uenjoy yani, kwa sababu yeah.
Tafanyaje tena? Lakini ndio hivyo.
Oh. Huyo nashukuru.
Pole sana.
Basi nikawa navumilia hivyo hivyo, ila mwisho wa siku nilichoka, siwezi. Ikapelekea sasa nikaamua kwenda kumwambia mkwe wangu, nikamwambia mama, macho kwa nyumba kubwa wako hapo kule hivyo. Nikamwambia mama, mimi na shida na wewe. Nikamwambia unasemaje? Nikamuelezea. Yule mama akacheka. Nikamuelezea mamangu mkwe. Mamangu mkwe akasema, kwanza akanicheka. Akaniambia wenzi wote wanafanya, wewe ndio nini? Sasa
Ukute naye bibi alikuwa anafanya.
alafu nakumbuka katika familia yeye naye aliolewa alikuwa ni Mswahili, yani ni mweusi kama mimi.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi ni mweusi mwenzake. Nikamwambia mama, kwa hiyo na wewe unafanya? Nikamwambia yeye baba ambaye ni babangu mkwe ni ndo burushi.
Babu huyo. Kwa babu na bibi nao. Bwana we. Ehe.
Akaambia mimi mwenyewe babako nafanya mpaka umeniona uzee huo na hakuna chochote kinachonitokea. Nikamwambia kwa hiyo mimi unanishaurije mama? Nikamwambia mbona unalomba? Akaniambia nalomba ya nini? Wewe vumilia tu utazoea, mwanzo unakuaga hivyo hivyo. Nikamwambia mimi mama siwezi. Mwisho wa siku wakati nipo kwenye process za kutaka suluhu juu ya hili swala linalotokea kwa mume wangu, nakumbuka mke mkubwa tulikuwa tunaelewana naye. Nikamwambia dada, maana yeye alikuwa anasali sana, ni Muislamu, alikuwa anasali vipindi vyote. Nikamwambia dada, hivi mimi nifanyaje kuhusu hili swala? Akaniambia kwanza inabidi ukubaliane na hali kwamba umeingia na kwa mwanaume ambaye anapenda hizi habari. Nikamwambia kwa hiyo mimi nifanyaje? Akaniambia unatakiwa yani uwe comfortable, uanze kujifunza rasmi.
Yaani wote walikuwa hakuna ambaye anakuunga mkono.
Yaani hakuna hata upande wangu, hakuna upande wangu.
Wote walikuwa ni mashetani.
Sasa wakati mume wangu amerudi, kumbe mamangu mkwe alienda kumwambia. Akamwambia kwa hiyo umeenda kumwambia mama ili iweje? Akanifumua, kumbuka alifunga mlango, nilipigwa. Nilipigwa mpaka nipelekwa hospitali, sijielewi tena. Baadaye nipo hospitali ndo ndugu zangu wakawa wanapiga simu, wakawa wanampigia huyu mwanaume simu. Mwisho wa siku maana tulikuwa tunawasiliana nao na ikabidi niwaambie bwana, sasa hivi nimeolewa, kwa hiyo inabidi tu ukubaliane namba simu ya huyo mume wangu, wakawa nayo. Basi nakumbuka manyanyaso yalizidi sana, yani kwa sababu hayo ni kwangu kama yalikuwa mateso mno, yalikuwa zaidi ya mateso. Kuna siku nakumbuka nilitaka kutoroka. Sasa yule baba tayari alishaniwekea uzio kila sehemu. Yaani nilitaka nitoke kijiji ambacho yupo niende kupandia stendi mbali huko. Sasa wakati natoroka pikipiki zikawa zinanifuata nyuma. Yaani siku ambayo nimetoroka huku pikipiki huku pikipiki huku pikipiki katikati gari, kumbe zinanifukuzia mimi. Hapo nipo kwenye pikipiki. Wengine wakawa wamepita kimsitu wakaja kwa mbele huku. Kumbe ni yule baba bwana, huyo mume wangu.
Alikuona wakati unatoroka.
Naona kuna mtu alimtonya, yeye unataka uende wapi? Nikawa nimekula makofi hapo hapo kwanza. Pigwa, unataka ukimbie, ukimbie ndoa yako. Hujui umuhimu wa ndoa, pigwa pigwa, nikarudi hoi. Aisee, kwenye eneo hilo niliteseka mno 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 mno.
Pole sana.
Yeah. Basi mwisho wa siku sasa simu zikawa very serious, kupigiwa simu lini nikatoa hivyo vitu. Sasa mimi baadhi ya vitu nikawa nishaanza kusahau sahau, kumbuka nishaombewa ombewa, kwa hiyo kuna vitu vingine tayari
Wamekata baadhi ya chani.
sasa Fika kule ni kweli yani
Ulifanikiwa kuondoka pale?
Nilifanikiwa kuondoka. Hauwezi kuamini mimi nilidumu miezi michache tu, kama miezi 8 kwenye ndoa tu.
Kwenye ndoa.
Nilivyoondoka sijarudi, kwanza nimeacha kila kitu.
Hujapewa taraka kumbe. Umejiacha, bado mke wa mtu wewe. Mke wa Bwana Suleiman.
Basi mimi nilivyoondoka kwenda kuchukua muda huo, sikuwaza kwanza kutokurudi. Niliwaza ile tukio ambalo naenda kulifanya kwa bibi. Nilipofika tu kwanza siku ambayo nashuka, wazee walinifuata. Wazee walinichukua huko tukaenda mlimani kwenye mizimu tena. Kumbuka nimeanza mwanzo wakati mavitu nilikuwa nishayaacha.
Umerudi sasa.
Basi nika nini? Nika